Wa usharika wa Kimara Korogwe Mheshimiwa Wilbrod Mastai ambaye ameeleza hapo kuhusiana na tamasha kubwa la Twenzetu kwa Yesu. Labda mchungaji ungetuambia tu kwa mwaka huu mmepanga nini, maana si kawaida.
Ndio, kama nilivyosema, mwaka huu tumejipanga kuwahudumia vijana kwa utumishi wa neno la Mungu. Tumealika watumishi wa Mungu mbalimbali wakiongozwa na askofu kutoka Dayosisi ya Kati, Askofu Hilinti, na tuna kwaya mbalimbali na tuna utumishi wa namna nyingi ambao unalenga kumsaidia kijana katika kufanya maamuzi, katika kuenenda ili aweze kukubalika katika jamii, katika kanisa na jamii ndani ya nchi, na aweze kufanikiwa pia.
Okay.
Yeah.
Zamani palikuwa Twenzetu kwa Yesu inaenda mpaka mikoa tofauti tofauti, tuliona mpaka Arusha ilifika, lakini pia naona kwa mwaka huu kuna utofauti. Hilo pia nalo mmelipanga vipi mchungaji?
Kama nilivyosema kwamba Twenzetu kwa Yesu inafanyika mara hii siku ya Jumamosi viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe. Lakini tarehe 29 mwezi huu tutakuwa Mbeya, na tarehe 10 mwezi wa 8 tutakuwa Shinyanga.
Kaimu Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, atakayesimama mbele yenu leo kuzungumza kuhusu tamasha la Twenzetu kwa Yesu kwa mwaka 2024. Kaimu Katibu Mkuu, karibu.
Asante sana. Wapendwa waandishi wa habari, na penda kwanza kumshukuru Mungu kwa uwepo wenu, lakini pia kutumia fursa hii kupeleka taarifa kwa wadau na umma kwamba mara hii tena Mungu kwa ukarimu wake ametujalia neema ya kuwa na msimu mpya ambao tunakwenda kuwa na tamasha la Twenzetu kwa Yesu siku ya Jumamosi pale katika viwanja vya Tanganyika Packers. Tunafanyia katika viwanja vya Tanganyika Packers kwa sababu tofauti na tulivyozoea kule kwenye uwanja wa Taifa, viwanja vya Uhuru panafanyika matengenezo. Hata hivyo, tunategemea katika viwanja hivyo vya Tanganyika Packers yote yaliyokusudiwa yatatendeka kwa uzuri na kwa ufanisi. Nawakaribisha sana vijana wetu wote kutoka kila dini, kutoka kila kabila, kutoka kila kona, kutoka kila mkoa. Tunategemea kuwa na angalau vijana 30,000 na tumekuwa tukiendesha tamasha hili. Mara hii itakuwa kwa mara ya 11. Ni tamasha linalotokea mara moja kwa mwaka, na tumeona kufanikiwa kwingi katika mafunuo na maono ya kuendesha tamasha hili, hususan katika tabia na mienendo ya vijana wengi kubadilika. Ni utumishi wa neno la Mungu utakaotunzwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, hasa Askofu Hilinti kutoka dayosisi ya kule, dayosisi ya Kati. Na katika mara zote hatukukosa taarifa au feedback, shuhuda za vijana ambao kwa utumishi ule wa neno la Mungu maisha yao yamebadilika. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 11 nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Tunachokusudia ni Mtanzania mwelekevu, Mtanzania kijana wa Kitanzania anayejiepusha na uovu bila kujali yeye ni wa dini gani. Sababu mwisho wa siku hii ni is an open air gospel administration ambayo neno la Mungu kwa moyo wowote linatoa effect ile ile ya kumrejesha mtu katika njia ipasayo. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa kanisa hili, Baba Askofu, msaidizi wake, katibu mkuu na kanisa zima, tunapenda kutoa mwaliko mpana kwa kila kijana, kila familia, kila palipo na kijana, oneni wajibu washiriki, hata toka bure. Lazima neno la Mungu ni mbegu ambayo ikipandwa huwa inaota na baadaye itazaa matunda yanayokusudiwa. Biblia inasema yeye Mungu hutuponya kwa kulituma neno lake. Lakini pia itakuwa ni kama outing, unajua ni mahali vijana wataburudika, stress nyingi zitatoka kwenye mioyo yao, watashinda siku nzima wakicheza, wakiimba, wakifurahi na kumtukuza Mungu. Na pia tutashirikiana na waimbaji kadha wa kadha, kuna kwaya mbalimbali, waimbaji binafsi wamealikwa. Tuna kwaya kama gospel choir inaitwa Agape Band kwa Yesu. Ziko kwaya nyingi sana. Kwa hiyo itakuwa siku ambayo imejawa na wingi wa baraka na tunategemea pia taendelea kuwa na utumishi wa tamasha hili Katika mikoa ya Shinyanga na Mbeya. Tarehe 29 mwezi huu tutakuwa Mbeya, tarehe 10 mwezi wa 8 tutakuwa Shinyanga. Naendelea kuwakaribisha wa mikoa hiyo pia, lakini kubwa zaidi ni hiyo kwamba siku ya Jumamosi viwanja vya Tanganyika Packers, na ujumbe mkuu wa mara hii ni kwamba kijana uwe nuru na nuru yako iangaze. Jinsi giza linavyoendelea katika kila kona ya maisha, tunategemea mchango wa kijana katika kusambaza nuru. Hata Biblia inasema, nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Lakini Biblia pia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi nani? Nyinyi wenye nguvu zaidi, ambao in this case ni vijana. So bottom line ni karibuni sana vijana wote, na kule uwanjani kuna mageti ya kuingilia na magetini patakuwa na ticket kwa shilingi 5,000. Ticket ziko hapa, wale ambao hawajapata kutakuwa na t-shirt hizi zitakuwemo. Basi ili mradi ni siku iliyojawa na neema na baraka isiyofaa mtu yoyote kuikosa. Asanteni sana na wakaribisha sana na Mungu awabariki sana. Turn up ya vijana 30,000, lakini ukiangalia all along down the line from the beginning, idadi ya wanaohudhuria inaongezeka sana, lakini pia feedback ya vijana ambao wamebadilika. Kuna wazazi wanaofika na kusema jamani, ni lini mara hii, ni tarehe ngapi? Angalieni msifanye wakati shule hazijafungwa, ili vijana wetu wasikose nafasi. Vijana wetu tumeona wanabadilika. Hiyo ni sehemu ya ufanisi. Lakini pia kuona kwamba vijana wameshinda kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12. Vijana kwa kawaida hawana utulivu wa kiivu wa muda mrefu. Yeye na yenyewe pia inatupa kuona kwamba kwenye mioyo ya kizazi chetu kuna shauku ya kujua habari za Mungu na watu ni wahitaji. Haya yote pamoja na mengine mengi tunayapima kama ufanisi unaotupa sababu ya kuendelea kujipanga na kuandaa kila mwaka. Na kama unavyoona saa hii kwa mara ya kwanza tunatawanyika na kwenda kwenye mikoa mingine, na hii pia ni kwa maombi maalum kutoka hiyo mikoa.